Na mtazamaji wa Costa TV popote pale ulipo, tunakuletea matangazo updates za sasa ambazo zimejitokeza pale Jangwani, Dar es Salaam. Lakini kabla tujakuletea matangazo haya, tukueleze tu tunadhaminiwa kwa udhamini mnono kabisa wa Beniabati Sekondari Kivule Matembele ya Pili, shule ya sekondari bora kabisa ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Mpeleke mwanao akapata elimu bora katika viwango vya kimataifa, na namba zao ni hizo hapo chini ambazo unaziona hapo. Ndio ni wazi sasa, tuseme tu kwamba dhahiri shahiri kama tulivyoripoti hapo juzi kwamba Young Africans imemalizana na Gamondi mara baada ya kuwa na kikao kizito kidogo kwa muda mrefu ama kwa siku chache hizi baada ya mchezo kati ya Azam na Yanga kupita, lakini ukaja mchezo kati ya Yanga na Tabora pia kuhitimishwa na mchezo huo Young Africans kuchabangwa bao 3-1 pale maeneo ya Chamazi Complex. Lakini kabla ya hapo mchezo ambao uliwafuruga pia wanajangwani ni ule mchezo ambao Yanga walicheza na Azam pale pale Chamazi Azam Complex, ambapo wenyewe pia walilala kwa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Gibril Sillah. Sasa mara baada ya kufungwa hapo juzi na Tabora United, ndipo hasira za viongozi wa Yanga zikawaka, wakastuka kana kwamba kwa nini timu inaanza kufanya vibaya wakati timu yao ilikuwa angani kabisa katika usukani wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo wakaitisha kikao kizito ambacho Gamondi hakuenda katika kikao hicho, kwa taarifa ambazo zimetufikia kupitia Costa TV, na kwamba Gamondi hakufika kwenye kikao na badala yake alikubaliana nao kwamba pengine angeenda kesho yake, na hata kesho yake pia ilipofika ndipo alipofika kwenye kikao. Sasa hali ikawa tofauti kidogo, wakati viongozi wa Yanga wakimtaka Miguel Gamondi achutame, lakini inaonekana Gamondi yeye ameonekana ni kocha wa misimamo, yani kocha ambaye aking'ang'ania kitu chake anachokiamini ndivyo inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa zinaeleza tangu hapo juzi kama tulivyokuarifu kwamba Yanga ilishaachana naye, lakini bado kulikuwa na pande mbili ambazo ipo pande ambayo inamtaka Miguel Gamondi kuendelea kubaki Jangwani Young Africans, lakini pia ipo pande ambayo yenyewe inataka Gamondi aachishwe kazi pale Yanga. Sasa kwa asilimia 100 kwamba tayari ama asilimia 99.9 mpaka 100 tayari Yanga imeachana naye kama tulivyokueleza, kwa sababu zinavyoelezwa si kwamba kufungwa tu na Tabora United, lakini inasadikika ni utovu wa nidhamu na maelewano mabovu katika management ya hususan benchi la ufundi la Yanga. Yani yeye na viongozi wake wengine wamekuwa hawana maelewano mazuri. Kwa hiyo hiyo imepelekea moja kwa moja Yanga kuangalia kwa maslahi mapana wafanye nini ili kuinusuru klabu yao ambayo bado wapo katika mbio za ubingwa wakipitwa alama moja tu na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe wana alama zao 25 wakifuatiwa na Yanga ambayo ina alama 24. Kwa hiyo mpaka kufikia leo ni wazi sasa Gamondi anaanza safari yake ya kutimka kutoka Tanzania kuelekea katika nchi yake huko, kwa sababu bado ana ofa nyingi Miguel Gamondi kutokana na ubora wake mkubwa katika ufundishaji wake amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufundisha. Kwa hiyo si kwamba anavyoondoka Young Africans basi pengine Yanga itakuwa imempiga pigo kubwa Gamondi. Hapana, Gamondi ni kocha ambaye tangu ametua Yanga amejizolea umaarufu mkubwa, lakini sio tu Yanga bali hata barani Afrika kwa ujumla wake wanamtizama Gamondi kwamba ni kocha bora wa viwango kwelikweli. Na mwanzoni mizani ilikuwa inapimishwa pengine quality yake inafanana na Nabi ambaye alipita Jangwani kabla ya Gamondi, lakini walipokutana na Nabi na Gamondi wakati Yanga inacheza kule Afrika Kusini na Kaizer Chiefs, ni wazi Gamondi alionyesha makucha yake makali na kumlarua vibaya kabisa Nabi bao za kutosha takriban bao 4 huko. Kwa hiyo ni mwendelezo kwamba ni kocha mzuri, Lakini kikao ambacho kimehitimishwa sasa, tunapenyezewa tu taarifa hii ni kwamba basi hatutosikia tena kwamba kuna jambo litakuwa likiendelea kati ya Yanga na Gamondi. Badala yake Yanga iko mbioni sasa kupata kocha mpya ambaye huyu kocha anakuja kuchukua mikoba ya Gamondi, na hivi tunavyozungumza Engineer Hersi Said anapiga simu kila kona kuhakikisha kwamba kocha huyo anafika haraka iwezekanavyo. Nadhani kesho tu mapema tutakupa taarifa za uhakika kama zile ambazo umeziona. Kuna kocha anatajwa tajwa kwa kusadikika, sio rasmi, lakini kwa kupitia kesho, kupitia hapa hapa Costa TV, kwa vyanzo vyetu vya habari tutakupa taarifa ya kina kwamba kocha sasa anakuwa nani pale Jangwani. Lakini ukweli ni kwamba Gamondi hatunaye tena katika Young Africans, ama Yanga hawanaye tena. Maanake tukisema hatunaye tena, basi maanake tukiwa hapa Tanzania tunaripoti taarifa hizi, maanake katika soka letu la Tanzania hatunaye katika ligi kuu ya NBC. Labda kama kuna timu nyingine ambayo ina uwezo wa kupata ofa ya kumpata Gamondi, kwa sababu ofa yake ni kubwa, ni kocha mkubwa na zipo timu kubwa sana ambazo Gamondi anahitajika. Kubwa lililomuondoa Yanga ni utovu wa nidhamu, yani maelewano mabovu kati yake na management yake na benchi la ufundi, na ndio maana hata msaidizi wake pia ndo naye ametimushwa pamoja, wote wakatafute huko malisho katika sehemu nyingine. Lakini inavyoelezwa katika vitu ambavyo tunajiuliza, je, Gamondi kweli alikuwa na makosa ama uongozi wa Yanga ndio ulikuwa na makosa? Kwa sababu zipo taarifa ambazo si rasmi zinaeleza katika usajili wa baadhi ya wachezaji pale Jangwani, ikiwemo kumsajili Jean Othos Baleke. Gamondi yeye alipendekeza kwamba Baleke asisajiliwe kwa sababu pale Yanga wanaye mchezaji kwa kipindi kile alikuwa na Gwede ambaye tayari alishakuwa amefunga takribani bao 5 huko na assist 1, lakini yupo pale pia Clement Mzize bwana mdogo ambaye anafanya vizuri na Musonda pia bado akiwepo. Kwa hiyo yeye alitoa ushauri watu viongozi wa Yanga wasimchukue Jean Othos Baleke, lakini katika mambo ya kisiasa kuweza kuidhoofisha, pengine walihisi labda Baleke kama angerejea Simba angekuwa na makali zaidi. Inasadikika uongozi wa Yanga ukaamua kumsajili Jean Baleke ama Jean Othos Baleke kwa nguvu bila kocha kuruhusu. That's all. Unaona hivi karibuni alisema hayupo katika mipango yake, yani katika kumtumia. Na vile vile pia hata Clatous Chota Chama pamoja na Gamondi kumkubali Clatous Chota Chama kwa ubora wake kwamba ni mchezaji mwenye kipaji, lakini wakati Simba inamwasha Clatous Chama, wakati Yanga sasa wanamtaka, Gamondi pia hakuwa katika pendekezo hilo la kumtaka Clatous Chama. Alisema ni mchezaji mzuri mwenye ubora mkubwa, lakini kwa sasa anaelekea tamati kutokana na umri wake kuwa mkubwa, kwa uzee ambao tayari unaanza kumfikia, basi hatakuwa chaguo sahihi kwake katika kumpatia nafasi kutumikia Young Africans. Lakini mbali na hilo, inatajwa pia hata Prince Dube mwenyewe bado hakutajwa kwamba ni kiongozi, ni mchezaji ambaye pengine Gamondi alikuwa anampa nakshi nakshi sana kwamba atue pale Jangwani. Yeye alikuwa na wachezaji ambao alikuwa anawataka waweze kutoa Jangwani ili kuwa na ubora zaidi kuifanya Yanga imelemete. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vilikuwa havizungumzwi tu public, ila vilikuwa vinazungumzwa katika vikao vya ndani vya siri kabisa ambavyo Gamondi alikuwa anaonekana na msimamo wake, na uongozi wa Yanga pia nao inasadikika ulikuwa unaonekana una msimamo wake. Kwa hiyo walianza kukinzana hapo. Lakini kikubwa zaidi pia wametizama performance ya klabu ya Yanga, inaonekana pia imezidi kudrop, imezidi kushuka kwelikweli. Yani kadri siku zinavyoendelea Yanga baada ya kupanda inashuka. Sasa wameangalia katika michezo ambao walicheza na Simba pia na kushinda 1-0, lakini bado walionekana kama hawajawa katika ubora wao, utimamu wao ule ambao Yanga wamezoeleka. Na ikaenda mbele zaidi ama kusogea mbele zaidi, tukaja kubaini ama vyanzo vyetu vya ndani kwamba juzi katika mechi na Tabora United kuna mchezaji anaitwa Kibwana Shomari, namba 2 bora kabisa Tanzania, yupo pale, lakini Gamondi inasadikika hajawa akimuelewa kabisa Kibwana Shomari. That's all, unaona kwamba hivi tunavyozungumza Kibwana Shomari ameandika barua ya kuomba kuondoka katika dirisha dogo la usajili ili kuweza kupata malisho katika sehemu nyingine ambayo pengine anaamini atacheza.
Na hata ukiangalia Dennis Nkane amecheza katika namba yake na kusababisha goli moja ambayo pia walifungwa katika yale magoli matatu. Aliukanyaga mpira vibaya akapita nao mchezaji Yacouba Songne, mchezaji ambaye aliwahi kupita pale Jangwani kwa mafanikio makubwa, namba 10 huyo ambaye kwa sasa namba yake ndio inavaliwa na Stephane Aziz Ki, naye akatoa assist watu wakaweka. Kwa hiyo vuta ni kuvuta imekuwa hivyo, na hivi tunavyozungumza sasa, kitu ambacho tumekileta hapa pia ni swala hili ambalo linamuondoa Gamondi, lakini furaha kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kuondoka kwa kocha ambaye kwa sasa alishaiweka Yanga katika mifumo mizuri, maanake Simba wanakuwa na matumaini sasa ya kuendelea kufanya vizuri. Lakini ndani kwa ndani sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, zipo taarifa ambazo bado tunaendelea kukueleza kwamba kiongozi wao mkuu, rais wao Mo Dewji anatajwa mara hii kwamba kutoka front kwamba Simba iwe bora zaidi, si Tanzania tu, hata katika bara la Afrika kwa ujumla wake. Amempendekeza kwa 100% na inasadikika kwamba hata huyu Feisal Salum Feitoto tayari ameshamwaga wino kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa siri kubwa. Kama vile ambavyo inasadikika pia Zouzoua Pacome naye ameshamwaga wino pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo inaonekana ni wachezaji ambao wanaenda kuongeza nguvu pale Simba, lakini wakati huo huo inasadikika pia akimtizama Max mpya Nzengeli ambaye ana mwendelezo mzuri sana na ubora mkubwa sana wa kufanya vizuri, naye kama vipi inaonekana anaanza kunyatia saini yake kwamba aweze kumpata kuitumikia Simba ambayo katika wakati huu Simba ni bora sana, inaonekana ikiwa na kasi, inafunga, inazuia, ina kila kitu, lakini bado Mo Dewji ana hamu kubwa ya kuweza kuisambaratisha Yanga. Taarifa ambazo zimetufikia ni hizo kwamba katika siasa za mpira lazima uhakikishe unamteketeza adui yako kimpira na si vinginevyo. Asante mtazamaji wa Costa TV kwa udhamini mnono kabisa wa Beniabat Sekondari Kivule Matembele ya Pili. Tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali. Endelea kusubscribe channel yako bora kabisa ili uendelee kuwa mwanafamilia mwenzetu kupata taarifa mbalimbali. Kesho tunakuja na kitu kizuri kabisa kipya na hata baadaye pia zipo taarifa nyingi ambazo tutakuwa tukiziweka hapa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe channel yako. Wewe ni mjanja sana na ni mtu bora sana kwetu. Tunasema tuko pamoja mpaka tamati. Asante.